Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa leo ni Septemba 21, 2019. Imebaki siku moja tu tukamne nyama Sudan kunako uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kesho ndio kesho tukaujaze uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ambapo mchezo wa kufuzu michuano ya mataifa bingwa Afrika CHAN kati ya Tanzania na Sudan unachezwa kuanzia saa 1 kamili usiku. Huu ni mchezo wa kwanza wa kuwania kufuzu michuano hiyo itakayochezwa Cameroon hapo mwakani, ambapo Tanzania imefikia hatua hiyo baada ya kuiondosha Kenya. Taarifa ifuatayo inaeleza zaidi.
Baada ya mazoezi ya takriban juma moja, kocha msaidizi wa Taifa Stars Juma Mgunda amesema maandalizi yamekamilika kwa upande wao kuelekea mchezo dhidi ya Sudan hapo kesho. Mgunda amesema wameshafanyia kazi makosa yaliyoonekana kwenye michezo iliyopita, huku akisisitiza mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani hapo kesho.
Vijana wako vizuri, tumetrain vizuri. Kwa ujumla wake wako tayari kabisa kuitetea nchi yao kesho. Na chifu wetu, mwalimu mkuu, kuna program ambayo tumetengeneza kwa ajili ya mechi hii, tumeifanya vizuri. Labda niseme tu zaidi ya asilimia 95 tumefanya vizuri kama vile ambavyo programu ilikuwa imepangwa kufanyika. Kwa hiyo naamini kabisa Mungu akijali kesho kwa uwezo wa Allah inshallah tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Katika orodha yangu na wachezaji 12, ukiacha 11 wanaocheza na wale ambao wana nafasi kubwa, waambeni waje wengi wacheze na wenzao, wenzao wanawasubiri. Nawashukuruni sana.
Nahodha na kipa wa Taifa Stars Juma Kaseja amewahakikishia mashabiki kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho wakiwa na morali ya juu.
Morali ipo juu, morali ipo juu, na hii timu ni ya Watanzania wote. Sisi tuliopewa nafasi ya kuwepo kwenye kikosi kwa muda huu ni Watanzania, lakini na nyinyi wote ni Watanzania. Kikubwa tushikamane, naamini hamasa ni kubwa, tuendelee kushikamana, tuipiganie nchi yetu. Naamini kila Mtanzania anataka kuona Tanzania inakwenda kule ambapo wengine wapo. Kwa hiyo tuhimizane, tusapotiane, kesho tukapate matokeo. Kipindi kile tuliwafunga tukawatoa, tukaenda kwenye fainali, lakini ilishapita. Naamini timu yao haitakuwa kama ile iliyocheza mwaka ule, na si timu yetu sio ile iliyocheza mwaka ule.
Kwa upande wa timu ya taifa ya Sudan, kocha wa timu hiyo Zdravko Logarusic amesema maandalizi yao yapo sawa, huku akiamini timu zote zitakazocheza zimebadilika tofauti na walipokutana awali. Logarusic, raia wa Croatia ambaye amewahi kuifundisha Simba, amesisitiza kuiheshimu Taifa Stars yenye wachezaji wengi wazoefu.
First we have to play against Tanzania national team. Tanzania national team is
Ni mara ya kwanza kwangu kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania.
fully respect strong team.
Timu ya taifa ya Tanzania naiheshimu, ni timu ngumu.
They showed themselves against Kenya already.
Tayari imeonyesha uwezo wao dhidi ya Kenya.
And now they have new coach, they have new ideas, and will be very difficult game for us.
Kwa sasa wana mwalimu mpya, wana mipango mipya. Itakuwa mchezo mgumu kwetu. Hatutarajii urahisi, lakini tutajitahidi kwa uwezo kupata tunachokitaka.
We are not expecting nothing easy, but we will try our best and to see how things are going.
Tanzania na Sudan zimekutana katika michezo 23 ambapo Taifa Stars imepata ushindi mara 4 huku ikitoka sare mara 8 na kupoteza mara 11. Katika michezo mitatu ya mwisho ya timu hizi, Disemba 10 mwaka 2011, Tanzania ilipoteza kwa kufungwa bao 1-0 na Sudan katika michuano ya Afrika Mashariki na Kati. Pia Novemba 25 mwaka 2012, Tanzania ilifunga Sudan mabao 2-0 katika michuano hiyo. Mara ya mwisho Tanzania na Sudan zilikutana Juni 2 mwaka 2013, ambapo katika mchezo huo wa kirafiki timu hizo zilitoka suluhu.
Naam, baada ya mkutano huo wa makocha na waandishi wa habari leo jioni, timu ya Sudan imefanya mazoezi kunako uwanja wa Taifa Dar es Salaam tayari kabisa kwa mchezo wa kesho. Mwenzetu Masudi Lihenye ametembelea mazoezi hayo na kuzungumza na kocha mkuu wa timu hiyo Zdravko Logarusic.
Nyuma yangu ni timu ya taifa ya Sudani ikifanya maandalizi ya mwisho kujiandaa na mchezo dhidi ya Tanzania, mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu michuano ya Afrika kwa wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani almaarufu kama CHAN. Mashindano hayo ya CHAN yanatarajiwa kufanyika mapema mwakani nchini Cameroon, na hapa tumepata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa kikosi hiki Zdravko Logarusic. Amesema kikosi chake kipo tayari kuwakabili Tanzania, na kwake Tanzania sio nchi geni, kwani ameshawahi kuishi hapa wakati akifundisha Simba.
Point is we must respect Tanzanian team. It's a good team. Also they change the coach, they change philosophy, and will be very, very interesting game, and we are happy to, we are waiting for the game tomorrow.
Tunatakiwa kuwaheshimu Tanzania, kwani ni timu nzuri, kwa sababu wamebadilisha kocha pamoja na falsafa.
Of course, Tanzania is a favorite, and
Hivyo utakuwa mchezo wa kuvutia. Tuna furaha na Tunasubiri mchezo wa kesho.
We will try to produce good result if it's possible.
Kweli Tanzania ni timu nzuri, tunajaribu kupata matokeo mazuri.
That's football, you know, sometimes you deserve to win, you don't win.
Unajua, huu ni mchezo wa mpira wa miguu, maana muda mwingine mnatakiwa kushinda, hamshindi.
Sometimes you deserve to lose, you don't lose. Really happy to see even tomorrow Simba supporters, Yanga supporters, Azam supporters, and you know, really happy to see even tomorrow Simba supporters, Yanga supporters, Azam supporters, and you know, it just I feel nice.
Muda mwingine mnatakiwa kufungwa, hamfungwi. Nina furaha kuwaona mashabiki wa Simba, Yanga pamoja na Azam. Naona ni kitu kizuri, maana Tanzania ni nyumbani kwangu pia.
I felt nice in Tanzania, like my second home.
Mchezo wa marudiano utachezwa mwezi mmoja baadaye baada ya mchezo wa kesho ambapo utakuwa ni Oktoba 18, na mchezo huo unatarajiwa kuchezwa kule Khartoum nchini Sudan. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Nao mashabiki wa soka jijini Dar es Salaam wamezungumzia mchezo huo wa Taifa Stars na Sudan, ambapo wengi wao wameonyesha matumaini ya Stars kufanya vizuri.
Tumeamua kuzungumza na mashabiki wa soka ili kufahamu ama kupata maoni yao na matumaini yao kuelekea mchezo wa kesho baina ya wenyeji Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya soka ya Sudan, mchezo wa kufuzu kwa michuano ya CHAN. Na moja kwa moja tuzungumze na mashabiki wao, wana matumaini gani kuelekea mchezo huo?
Ligi yetu ni bora, kwa hiyo wachezaji wote wana uwezo. Ukizungumzia ile Azamu, Simba, Yanga, naamini watatoa wachezaji wa kuweza kuiwakilisha vizuri katika mashindano ya CHAN.
Matumaini yako kesho tunaibuka na ushindi?
Tunaibuka na ushindi ukilinganisha na yule kocha wa Azamu ni mzuri sana. Sasa ukiangalia katika maboresho aliyofanya timu ya taifa kuliko yule kocha aliondoka.
Kikosi ni kizuri, ukiangalia kocha ambaye sasa hivi amekichukua ni kocha mzuri, ananyumbulika, pia ana wachezaji wazuri. Ukiangalia wachezaji wote waliochaguliwa kutoka timu mbalimbali zinazocheza ligi ni wachezaji wazuri, kina Chilunda, kina Boko, kina Feitoto, wote ni wachezaji wazuri ambao naamini wanaweza kuiwakilisha taifa vizuri kama ilivyotokea hapo awali.
Wanakufa tu kwa Mkapa.
Sudani wanakufa.
Wanakufa. Na uhakika wanakufa.
Matumaini hayo unayatoa wapi ama jeuri hii?
Jeuri naitoa, timu yetu iko vizuri safari hii.
La kwanza ni mechi ambayo ya kufa na kupona, tuseme hivi, kwa sababu Sudani hao sio wabaya, Sudani ni wazuri. Na kama ulivyosema 2009 tuliwatoa wao ndio tukaingia kwenye hiyo mashindano. Lakini kwa kesho tunaamini hawatakuja kama mwaka 2009. Kwa maana kwamba kikosi kimebadilika, lakini sisi kama Tanzania vile vile timu yetu sio kuibeza, kwa sababu tunaamini tulichokifanya Kenya ndio tulichokifanya taifa hapa kwa Sudani.
Hayo ni maoni ya mashabiki wa soka katika maeneo mbalimbali ya jijini Dar es Salaam wakikusanyika kwa ajili ya kutoa maoni yao, kuzungumza kuelekea mechi ya kesho baina ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Sudan itakayopigwa saa 1 usiku katika uwanja wa Taifa almaarufu kama kwa Mkapa. Wanasema pale ni machinjio, hakuna kutoka. Ukishapelekwa ng'ombe pale lazima uchinjwe, watu wapate kitoweo. Na mimi kutoka Luhanga hapa jijini Dar es Salaam ni mwana michezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Kuelekea mchezo huo, waandishi wa habari za michezo hii leo wamekabidhi tiketi 50 kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu wa kituo cha kulea watoto yatima cha Taifa Kurasini ili waweze kwenda uwanjani hapo kesho kuiunga mkono Taifa Stars ikicheza dhidi ya Sudan.
Kama mnavyojua, waandishi wa habari za michezo tuliahidi kwamba katika kuhakikisha kwamba tunaishangilia timu yetu ya taifa tutashirikisha kila kada ya Watanzania popote pale ambapo tunaweza tukawafikia. Na kwa udhamini ambao tumeupata tukaona tulete tiketi kadhaa za kuingia uwanjani kwa vijana wetu, kwa sababu tumegundua na wenyewe wanapenda michezo, na kama ambavyo waandishi wa habari mmewaona wenyewe, wengine wamevaa na jezi, wengine wamevaa mpaka jezi za timu ya taifa kuonyesha kwamba na wao ni wana michezo, na tunategemea pengine tutapata wachezaji wazuri kutoka hapa ambao watasaidia vilabu vyetu pamoja na timu ya taifa.
Tunawashukuru sana kwa upendo wenu, kwa kujitoa kwenu. Tunakaribisha tena pia hata jamii nafikiri yenyewe itajua kwamba pia wapo kundi la watoto na ambao na wenyewe wanapenda kushangilia na wenyewe wana mapenzi kama watu wazima walivyo na mapenzi ya mpira.
Klabu ya Yanga imesisitiza kuwa hakuna mgomo kikosini kama inavyoelezwa. Badala yake kulitokea mwingiliano wa ratiba ya mazoezi na tukio la mdhamini. Ofisa habari mpya wa Yanga Hassan Bumbuli amesema maandalizi kuelekea mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Zesco yanakwenda vizuri.
Timu inaendelea na mazoezi kama kawaida, mashabiki wa Yanga na wanachama wasio na wasiwasi. Jana timu haikufanya mazoezi kwa sababu ya program maalum na si mgomo kama inavyosemwa, lakini kupishana kwa ratiba Kunaweza ukachukuliwa tofauti na ratiba zilikuwa zimepishana. Walimu walikuwa na ratiba nyingine, wachezaji walikuwa na ratiba nyingine. Kama unaona jana kulikuwa kuna partner wetu wanafanya vitu vingine. Kwa hiyo ikabidi jamani, wachezaji fulani wanakwenda kwenye hiki, wengine wanafanya hivi. Sasa kwa nini tusipumzike? Sasa ile inachukuliwa kama labda kuna mgomo au vitu kama hivyo. Lakini mgomo hakuna, wachezaji wameendelea na mazoezi kama kawaida, benchi la ufundi liko sawa sawa, na wale ambao walikuwa majeruhi wameshaanza mazoezi madogo madogo, na tuna imani kwamba kama watakuwa na match fitness basi kocha anaweza akawatumia.
Kikosi cha Azam FC kinatarajia kuondoka nchini kesho kwenda Zimbabwe tayari kwa mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Triangle United utakaochezwa mjini Bulawayo. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, afisa habari wa Azam FC Jafar Idi Maganga amesema msafara wa kwanza wa timu yao utaondoka kesho ukijumuisha wachezaji 18.
Tunakwenda kupambana katika mechi ngumu, mechi ngumu kwa maana kwamba wao wako nyumbani, lakini sisi kama Azam Football Club, mwalimu Etienne, mwalimu mwenzie msaidizi Idi Cheche wameona makosa ambayo tumeyafanya hapa nyumbani, wamefanya marekebisho ya nguvu. Wachezaji wana ari kubwa, lakini wachezaji wenyewe kama wachezaji wanafahamu kwamba kitu gani ambacho kinahitajika na Watanzania mbali ya sisi wenyewe Azam. Kwa hiyo precautions ambayo imechukuliwa na makocha ni kwamba imeuomba uongozi wa Azam timu iende mapema Zimbabwe kwa ajili ya kwenda kufanya finalizing ya mazoezi ya mwisho mwisho kule, lakini at the same time ni kwenda kuzoea hali ya hewa ya Zimbabwe. Tunasikia mara baridi mara joto, kwa hiyo haieleweki vizuri, lakini tutapokuwa kule manake tutakuwa na experience kubwa.
Jafar Idi pia amezungumzia hali ya majeruhi katika kikosi chao.
Tuna majeruhi so far, wachezaji wote wale ambao walikuwepo kwenye kikosi cha kwanza ambao wamecheza mchezo wa kwanza hapa nyumbani dhidi ya Triangle wote ni wazima, na kina Mudathiri wamesharejea tayari. Kama unafahamu alikuwa majeruhi muda mrefu na ameitwa kwenye timu ya taifa baada ya kupona, lakini David Mwantika ambaye kwa muda mrefu alikuwa hajaonekana tayari yuko sawa sawa. Kwa hiyo tunaondoka tukiwa na utimilifu wa wachezaji wale ambao wa kikosi cha kwanza na ambao watakaa benchi, lakini niseme tu kwamba tunaomba dua zenu wa Tanzania, tunakwenda huko kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Taarifa ya Azam FC inatupa nafasi ya kwenda break. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Tutarejea. Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali na sasa tugeukie Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo kwa michezo kadhaa ya raundi ya tatu kupigwa katika viwanja tofauti hapa nchini. Taarifa zaidi na Mohamed Mohamed.
Jijini Mwanza, Mbao FC wamekubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Kagera Sugar kwenye mchezo ambao umepigwa kwenye dimba la Nyamagana. Mbao FC wameshindwa kupata matokeo ya ushindi wakiwa nyumbani kufuatia kuwaruhusu Kagera Sugar kutawala mchezo huo licha ya kuwa ugenini. Bao la Kagera Sugar lilifungwa dakika ya 40 na Awesu Ali Awesu na kudumu hadi mchezo huo unamalizika na kuisaidia Kagera Sugar kupata alama tatu muhimu. Huu ni mchezo wa tatu mfululizo Kagera Sugar inashinda ugenini tangu msimu huu wa VPL uanze. Mpaka sasa wamejikusanyia alama 9 wakiwa nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi. Mchezo mwingine uliopigwa hii leo, maafande wa JKT Tanzania wakiwa nyumbani katika dimba la Meja Isamuhyo wamelazimishwa suluhu na wakatamiwa wa Mtibwa Sugar. Mchezo huo ambao ulikuwa ni mgumu kwa timu zote mbili, ambapo kutokana na uimara wa safu ya ulinzi ya timu hizo hakuna timu iliyoweza kukwamisha mpira wavuni. Kwa matokeo hayo, JKT Tanzania inasogea juu kwenye nafasi ya 17 kwenye msimamo wa ligi wakiwa na alama moja pekee, wakati Mtibwa Sugar wao wanapanda hadi nafasi ya 15 wakiwa na alama moja. Namungo FC kwa upande wao hii leo wamelazimishwa suluhu na Mwadui FC kutoka mkoani Shinyanga kwenye mchezo ambao ulikuwa na upinzani mkali kutokana na maandalizi ya timu hizo. Namungo ambao wamefanya vizuri katika michezo miwili iliyopita, hii leo walibanwa na wachimba madini ya almasi Mwadui FC. Licha ya kutoa suluhu, Namungo inasalia katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi Wakati Mwadui FC wao wanasogea hadi nafasi ya 5 kwenye msimamo. Kwa upande wa Ndanda, wao leo walikuwa wenyeji wa Singida United, lakini wameshindwa kupata matokeo ya ushindi baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 na Singida United. Katika mchezo huo Singida United ndio ilikuwa ya kwanza kupata bao, lakini Ndanda wakafanikiwa kujipanga na kurejesha bao hilo. Matokeo mengine ya ligi kuu soka Tanzania bara, timu ya kizazi kipya Mbeya City ikiwa nyumbani katika dimba la Sokoine imelazimishwa sare ya kufungana bao 1-1 na Ruvu Shooting.
Benchi la ufundi la timu ya soka ya KMC chini ya kocha wake Jackson Mayanja Mia Mia imekiri kikosi chake mapungufu kadhaa yaliyosababisha kupoteza mechi mbili za mwanzo msimu huu wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Baada ya kuketi na kukitathmini kikosi chao, wameonelea ni vema kutumia kipindi hiki kifupi kuboresha mapungufu yao. Hayo yamethibitishwa na afisa habari wa KMC Anwar Binde wakati akizungumza nasi kuelekea mechi yao ya VPL dhidi ya Namungo FC.
Wapi tumekosea na mwalimu ameshaona sehemu iko wapi na amesharekebisha. Kwa hiyo tunaona kabisa mechi inayokuja dhidi ya Namungo FC itakuwa ni mechi ngumu, lakini hakuna namna, tunahitaji tushinde hiyo mechi, turudi katika hali yetu ya ushindi na tuanze kukusanya pointi nyumbani, kwa sababu ukiangalia sasa hivi karibia kila timu imechukua pointi nyumbani kwake. Kwa hiyo hali ya timu iko vizuri, wachezaji wote wako vizuri. Kuna baadhi ya wachezaji tutawakosa kwa muda mrefu, akiwepo Yusuf Ndikumana, Cliff Buyoya, Chazi Lamfia, Ramadhani Kapela. Hawa wote hawapo hata hapa mazoezini, wapo katika matibabu na inaendelea. Kwa hiyo ripoti ya dokta tunaisubiri, muda si mrefu tutajua watakuwa nje kwa muda gani.
Naam, na sasa tugeukie mchezo wa masumbwi ambapo suala la mawakala wa ngumi za kulipwa nchini kuzuia makocha kutosafiri na mabondia wao nje ya nchi linatajwa kama miongoni mwa mambo yanayochangia mabondia wengi kupoteza mapambano ya kimataifa. Hayo yameelezwa na mmoja wa wakufunzi wa masumbwi hapa Tanzania.
Ni wakati huu ambapo kumeonekana kuna mwamko mkubwa wa mabondia wenye majina na wasio na majina kusafiri mara kwa mara kwa ajili ya kushiriki mapambano mbalimbali ya kuwania mikanda ya kimataifa. Kunaibuka malalamiko kutoka kwa baadhi ya makocha wanaodai kutengwa. Sio kutengwa kwa maana hawashirikishwi, wanachodai wao ni utamaduni wa mawakala kutaka kusafiri na mabondia pekee bila ya kuongozana na makocha wao.
Hatukatazi wao maajenti kwenda, wala hatukatai na tuingilii mafungu yao ambao wanayapata. Tunachotaka sisi haki itendeke. Tukubali kwenda nao wao wenyewe, wao maajenti wawepo, kocha aende na bondia aende, ili kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi, kwa sababu lengo kufanya vizuri.
Utamaduni huu unaonekana kuwakera sana baadhi ya makocha ambao wanaamini kama mabondia wangekuwa wanasafiri na makocha, yawezekana idadi wanayofanya vizuri kimataifa ingeongezeka.
Sababu kila siku tukienda tunafanywa kama ngoma, hatufikii mwafaka. Inawezekana kweli bondia ulikuwa unaona ana uwezo wa kufanya kitu lakini anashindwa, anaomba support pembeni, alompeleka anashindwa kutoa support yote, amjui, hawajuani. Inawezekana labda leo agent Tanzania yuko Dar es Salaam anaenda kumchukua mtu Arusha, anaenda naye, hajawahi kufanya naye mazoezi wala kwenda sehemu ambayo anafanya mazoezi, unamjuaje?
Lakini kwa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, malalamiko haya sio mageni, japo inawawia vigumu kuyafanyia kazi moja kwa moja kutokana na makocha wenyewe kuwa chanzo cha hili kushindwa kutekeleza.
Cha kushangaza, unaweza kukuta ukamkuta kocha ukamwambia na kocha, hii imekuja pambano na kwenda tarehe fulani, akawa hana passport. Mwingine akawa muoga labda wa safari. Lakini kuna baadhi ya wengine kweli makocha wanataka kwenda, lakini unakuta kuna maagent pia huwa hawapendi makocha wao wa mabondia kusafiri, ni kwa sababu labda ya maslahi yao.
Pamoja na mambo mengine, bado uongozi wa kamisheni unayo nia ya dhati ya kutaka kulitatua tatizo hili baada ya kuibuka kwa malalamiko mengine ya mabondia mechi zao kuuzwa kiholela.
Hata juzi hapa kuna bondia amekuja amelalamika pia hivyo hivyo kwamba mechi yangu imeuzwa bila yeye kujijua, kwa sababu kuna wengine wanakuwa hawajui na anakataa, na sababu na mimi siwezi kupigana, siwezi kukubali kuachia mechi kwa ajili ya kupata hiyo dola 1000 labda zaidi, la. Kwa hiyo ni mara nyingi ni vizuri tungependelea bondia aweze kwenda na kocha wake kuliko kwenda na mawakala, kwa sababu ni rahisi kuuza mechi.
Naam, na sasa tugeukie burudani kijiweni. Wacheza mpira wengi walikuwa hawapendi kusoma, hawapendi shule, wanaamini katika vipaji vyao. Lakini kama wewe unajitambua kwamba ulikuwa mtoro shuleni, basi nikuhakikishie tu kwamba hujawahi kumzidi utoro Stamili Mbonde, mchezaji wa Mtibwa Sugar ambaye yeye alisoma sekondari Makongo, lakini kwa miaka yote minne ya form 1 mpaka form 4 aliingia darasani mara isiyopungua 5.
Wachezaji mpira wengi yani wengi yani kwa elimu namna gani? Wewe elimu yako umeishia wapi?
Kweli bwana Dodi bwana, kweli wachezaji mpira wengi sana tujasoma. Mmoja hapo hata mimi mwenyewe bado sijasoma. Mwenyewe nimeishia elimu yangu nimeishia darasa la 7, nikapata kuchukuliwa Makongo pale. Lakini nilienda Makongo pale form 4 ile ya hewa. Form 4 ya hewa maana nilienda pale nimeingia darasani kama siku mbili tatu tu.
Yaani form 1 mpaka form 4 umeingia darasani siku tatu.
Yaani siku tatu nne tu, yaani kwa sababu da bwana hewa tupu.
Subiri Stamili, subiri. Form 1 mwaka mzima, form 2 mwaka mzima, form 3 mwaka mzima, form 4 mwaka mzima, miaka minne.
Wewe jumlisha.
Umeingia darasani mara tatu.
Wewe jumlisha kila darasa nimeingia mara mbili mara mbili mara moja. Yaani sikukataa yani, sababu nilikuwa nadhani natamani mpira kuliko kusoma yani.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba Mbonde alikuwa akiingia siku ya kwanza ya kufungua shule na siku ya mwisho ya kufunga shule, anakuwa amemaliza mwaka namna hiyo. Lakini jiulize, form 2 alifaulu vipi hadi kufika form 4? Mimi naitwa Ahmed Ali, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Usiku mwema.